Dieu est un amour, Dieu est un amour. Dieu est un amour, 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 Dieu est un amour.
Mm.
Dieu est un amour, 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 Dieu est un amour. Amen, amen. Eti Mungu ni upendo. Dieu est un amour. Tunafungua kitabu cha Mathayo, Mathayo sura yake ya 15, tunaanza kwenye mstari wake wa 14. Mathayo 15, au tuanze kwenye mstari wa 10 moja kwa moja. Akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua ya kuwa Mafarisayo walipolisikia neno lile walichukizwa? Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. 14. Sasa kwenye kuwa neno langu, waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Amen. Leo tuongee kidogo kuhusu viongozi vipofu. Kuna viongozi ambao ni vipofu, na inapaswa kuwa makini sana na kiongozi anayekuongoza kiroho. Amen. Il faut être très prudent na mtu anayekuongoza kiroho. Sababu gani? Usije ukadumbukie katika mtego wa kuongozwa na kipofu. Si mnajua kipofu? Kipofu ni mtu gani? Ambaye haoni. Sasa mtu ambaye haoni anaweza ongoza mtu? Mtu ambaye macho yake hayaoni, mnakaa pale barabarani eti yeye akuongoze, kweli mtaongozana vizuri? Sasa ambaye haoni akiongoza ambao hawaoni, mwisho wao ni kudumbukia wapi? Shimoni. Sasa katika mambo ya kiroho kuna watu pia ambao wamejifanya kuwa viongozi na wao hawakuitwa kuwa viongozi, na ndio tatizo kubwa tulilo nalo katika wakati wa leo. Leo kumejiinua watu wengi sana, na wengi wameinuliwa na shetani, kufanywa na shetani kuwa viongozi wa watoto wa Mungu, na Mungu anasikitika sana na hilo rohoni, kwamba kuna watu ambao wamejiinua katika dunia hii kujifanya kuwa viongozi wa taifa la Mungu bila wao kutumwa na Mungu. Sasa mnajua tatizo liko wapi? Hawa ambao wanajifanya kuwa viongozi wa watu wa Mungu bila wao kutumwa na Mungu, mwisho wake wanafanya watu wa Mungu kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wao. Mnaona shida ya kuongozwa na kiongozi kipofu? Subiri tufungue Biblia. Mathayo 23. Mathayo 20, Mathayo 23 na mstari wake wa 19. Mstari wake wa 15. Mathayo 23:15. Sikiliza hapa. Yesu anatoa hizi ole. Ole wenu waandishi na Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnawafungia watu ufalme wa mbinguni, ninyi wenyewe hamuingii, wala wanaoingia hamuwaache waingie. Yaani viongozi ndo wanafungia watu ufalme wa mbinguni, na ndo tatizo la watu wengi katika makanisa. Ndo maana hili somo la leo lifungue watu macho, nyinyi na wanaotusikiliza on social media, kwamba wasije wakajikute wako katika kikundi cha kiongozi kipofu. 14 nasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnakula nyumba za wajane na kwa unafiki mnasali sala ndefu, kwa hiyo mtapata hukumu iliyo kubwa. 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumtafuta mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko nyinyi wenyewe. Yaani kuna viongozi ambao wanafanya watu kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wao wenyewe. Viongozi wa dini. Watoto wengi wa Mungu, watoto wengi wa Mungu wamekumbwa na hao viongozi vipofu. Hapa kiongozi kipofu haimaanishi mtu yule ambaye hana macho ya kiroho, ambaye haoni malaika, haoni maono. Kiongozi kipofu hapa inamaanisha mtu ambaye hana maono yanakokwenda. Si unaambia siku ile kwamba mtu ambaye hajui anaenda wapi hawezi akafiki. Si ndio hivyo? Haujui unakokwenda, utafikaje? Hawezi ukafike. Sasa kipofu hapa ni mtu ambaye hana maono. Kipofu hapa ni mtu ambaye anafanya kazi ambayo hakuambiwa na Mungu aifanye. Kipofu hapa ni nani? Ni kiongozi wa kidini anayejifanya kuwa kiongozi bila kuwekwa mahali hapo na Mungu. Unajua katika ulimwengu wa kiroho, ukifanya kazi mahali ambako sio kwako, ni kama vile jicho kukaa nafasi ya pua na pua kukaa nafasi ya masikio. Si mambo ya aibu hiyo? Huyo mtu akionekana sasa ataonekana kama vile ni mlemavu. Katika ulimwengu wa kiroho ukifanya, sababu kazi ya Mungu katika ulimwengu wa kiroho inaendana na vitu vikubwa vifuatavyo. Kwanza, huo uliitwa na Mungu. Pili, Mungu akupe neno. Tatu, iwe ni wakati wako. Nne, iwe ni mahali pako pa kufanya hiyo kazi. Je, ni Mungu alikuita? Je, ni wakati wako? Je, ni mahali pako? Je, ni majira yako ya kufanya kazi? Sasa hawa vipofu wao hawaitwi hata na Mungu, wani wanajiinua tu. Wengine wanatumwa na shetani na wanajifanya kuwa viongozi wa kiroho. So wanapojifanya kuwa viongozi wa kiroho, na kwa vile wakutumwa na Mungu, so hawana ujumbe. Kwa hiyo wanapokosa ujumbe, wanaanza kuhubiri mambo yaliyo kinyume ya neno. Utaratibu wa Mungu katika kuongoza wanadamu huko hivi. Mungu daima huwaga anainua wanadamu. Vous comprenez ce que je dis? Mungu daima anainua wanadamu ili wanadamu waongoze wanadamu wenzao. Mungu anainua wanadamu ili yeye Mungu aongoze wanadamu kupitia wanadamu wenzao. Amen. Tukisoma kitabu cha Kutoka 3:10. Unaweza soma kwa shiri. Ukisoma Kutoka 3:10, nani aliyetuma Musa? Ni Mungu. Si ni hivyo eh? Soma Kutoka 3:10.
Kutoka 3:10 inasema, haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao
Haya basi, huyo ni Mungu. Nitakutuma, yani Mungu anaambia Musa, nitakutuma sasa kwa Farao,
ili upate kuwatoa watu wangu
ili upate kuwatoa watu wangu
au wana wa Israeli katika Misri.
hao wana wa Israeli katika Misri. Shuka hapo chini.
Musa akamwambia Mungu.
Sawa, simamia hata hapo. Kwa hiyo Mungu daima huwaga anainua wanadamu ili yeye Mungu aongoze taifa lake kupitia hao wanadamu. Ni taratibu ya Mungu. C'est une des principes spirituels que Dieu élève les hommes. Mungu atainua mwanadamu miongoni mwa wanadamu ili kupitia huyo mmoja yeye Mungu aongoze taifa lake. Mungu ndiye aliyeinua Musa, si ni hivyo eh? Mungu ndiye aliyeinua Yoshua. Kitabu cha Yoshua 1:5-6. Mungu akaita Yoshua, akainua Yoshua awe kiongozi wa taifa lake. Kwa hiyo yeye Mungu angeongoza sasa wana wa Israeli kupitia nani? Yoshua. Yoshua. C'est comme ça. Soma Yoshua 1:5-6. Mungu ndiye aliyeinua Yohana Mbatizaji.
1
5-6.
Mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako.
Mungu anaambia Yoshua,
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Uwe hodari na moyo wa ushujaa,
Uwe hodari Yoshua na moyo wa ushujaa.
maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii
Okay. Sababu wewe Yoshua ndio utakayewaingiza watu hawa katika nchi ya ahadi.
niliyowapia baba zao kwamba nitawapa.
Okay. Stani, andaa Yohana 1:6. 1:6 Stani. Kwa hiyo Mungu ndiye aliyeinua nani? Yoshua ili afanye kazi yake. Kwa hiyo Mungu anayo taratibu ya kuinua wanadamu au mwanadamu mmoja miongoni mwa wanadamu wengine, ili yeye Mungu aongoze wanadamu kupitia huyo mwanadamu. Mungu ndiye aliyeinua Yohana Mbatizaji. Soma Stani. Jean 1:6.
Palitoka mtu
Eti palitoka mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake nani?
ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana.
Yohana.
Huyo alikuja kwa ushuhuda
Alikuja kwa ushuhuda
ili aishuhudie
ili aishuhudie nini?
ile nuru, wote wapate kuamini.
Ile nuru, watu waamini kupitia neno lake yeye Yohana Mbatizaji. Unasikia hapo kwamba kwa hiyo ni Mungu aliyeinua Yohana Mbatizaji. Nani aliyeinua Nuhu? Si ni Mungu? Mungu ndiye aliyeinua Nuhu na watu wamfuate Nuhu ili waweze kupona. Kwa hiyo kifupi, Mungu daima ana zoezi hilo, ana taratibu hiyo katika uongozi wa vitu vya kiroho, kuinua mwanadamu ili aongoze wanadamu kupitia huyo mwanadamu. Sasa shetani na yeye sasa akaingia hapo, akafanya watu wengine kuinuka, kujifanya viongozi wa kiroho ambao hawakuwekwa na Mungu. Nasikia kwenye kuwa shida sasa. Sasa hao viongozi wa kiroho ambao hawakuwekwa na Mungu ndo wanaitwaga viongozi vipofu. Wanafanya nini hao viongozi vipofu? Wanafanya watoto wa Mungu kuwa wana wa jehanamu maradufu. Angalisho sana na kiongozi. Nasikia vizuri eh? Angalisho na kiongozi anayekuongoza kiroho. Sababu ukiwa na kiongozi mbaya anaweza kukufanya uende kuzimu. Kiongozi mbaya anaweza kukuingiza katika mambo mabaya bila wewe kujua. Amen. Fungua kwanza kidogo katika kitabu cha Yohana 12:42 hadi 43. Stani na wewe andaa Mathayo.
Yohana 12
Yes, 12:42 hadi 43.
42 hadi 43 nasema, walakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi.
Lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri. Unaona? Unaona hawa watu wanani ambao walifanya watu wakatae Yesu? Viongozi, Mafarisayo. Mafarisayo ndio walipatia watu pressure mpaka watu wakakataa Yesu. Yaani kama wale watu walikana Yesu siku ile, kama Wayahudi walikana Yesu siku ile, walikana Yesu kwa sababu ya viongozi wabaya. Hivi kwa kwenye mstari wa ngapi?
Naingia somo karama.
Malizia 43.
Kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu.
Kwa maana wale watu waliogopa kukiri Yesu ni Mungu kwa sababu waliogopa eti watafukuzwa makanisani kwao na viongozi wao wa makanisa. Kwa hiyo viongozi wa makanisa, andaa Mathayo 27 mstari wake wa 20. Kwa hiyo viongozi wa makanisa wakawekea watu pressure mpaka watu wakakana Yesu.
Nasema,
Yes, 27 kuanzia 20. Mnaona matatizo ya viongozi huko eh? Kwa hiyo ukiwa na kiongozi mbaya anaweza kukuingiza katika mambo mabaya. Mathayo 27 mstari wake wa 20.
nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi
Wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi. Waende polepole hapo. Wanani walishawishi watu? Wakuu wa makuhani na wanani?
na wazee
Na hao ndio viongozi. Wakuu wa makuhani na wanani? Na wazee wakafanya nini?
wakawashawishi
Wakashawishi makutano, yani watu wale viongozi wakashawishi watu
ili wamtake Baraba kumwangamiza
ili wamtake Baraba na wamwangamize Yesu. Ina maana watu walimwangamiza Yesu baada ya kushawishiwa na viongozi. So pay attention. Ifukuwa makini sana na kiongozi wa kiroho anayekuongoza. Anaweza akakufanya kuwa na roho mbaya ambayo wewe hukuwa nayo wakati haujakuwa chini ya uongozi wake.
Unaona matatizo huko eh? Viongozi wa kiroho. Hivi kama kuna matatizo mengi katika makanisa leo, ni tatizo la viongozi wa kiroho. Yaani unachukua mtu anaitwa baba wa kiroho, lakini mambo anayojaza katika moyo wa watu ni chuki, ni huzuni, ni kuteta. Anajaza watu chuki ya kuchukia watu wengine. Kiongozi wa kiroho ye kazi yake ni kujaza nini? Chuki. Kwa hiyo uwe makini sana na mtu anayekuongoza kiroho, usije ukaingia katika mtego wa kuongozwa na kipofu. Hivi mnapata vizuri kweli? Mnaelewa vizuri eh? Makini sana, sababu Yesu alitutahadharisha. Mathayo 7:15. Mathayo 7:15. Stany, wewe nikwambie uandae wapi?
Maisha pasua.
Okay. Andaa sasa Mathayo 24:4 mpaka 5. Mathayo 24:4 mpaka 5.
7.
Ya sherehe, soma Mathayo 7:15.
Ndiyo. Jihadharini
Unasikia Yesu anatuambia jihadharini na manabii wa nini? Wa uongo. Sababu
watu wanaowajia
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani wa mwitu wakali.
Hao watu hao, yani wanakuja, anajifanya utafikiri ameitwa, anajifanya kuwa nabii, anajifanya kuwa nabii mzuri sana, mwalimu wa neno, anajifanya kuwa mchungaji, kumbe ndani ni mbwa mwitu mkali.
Mkali.
Yesu anatuambia tujihadhari na watu kama hao, sababu hao watu mwisho wake ni kupeleka watoto wa Mungu kuzimu. Kumbe mtu anaweza kuangamia kwa kutokujua. Kumbe kupitia kiongozi anaweza akakuingiza katika ushawishi mbaya. Amen. So mnakumbuka wakati wa Musa, Musa alichukua watu 12 akawatuma waende kupeleleza katika nchi ya ahadi, si ni hivyo eh? Wakaenda wakapeleleza. Waliporudi, katika wale watu 12, watu 10 wakaleta ripoti mbaya, si mnajua hivyo? Na ile ripoti mbaya ilipofika ikaleta mtaharuki katika wana wa Israeli. Walileta ripoti eti hatuwezi fika kule, tunaonekana kama mapanzi mbele zao. Wale watu wakasaulika ahadi ya Mungu aliyewapa nchi ya ahadi. Mungu aliwaambia nimewapa nchi mimi, lakini kwa sababu ya ripoti mbaya iliyokuja kwa wale wapelelezi ambao walikuwa ni viongozi, wale watu wakasaulika neno la Mungu, wakaanza kupanic. Unaona tatizo la viongozi. Aliyesimama imara walikuwa watu wawili, Yoshua na nani? Na Kalebu tu ndio waliosimama imara, wakasimamia kwenye ahadi ya Mungu, wakasema hata kama tunaonekana kuwa kama mapanzi, lakini Mungu alisema ametupa nchi ile, kwa hiyo nchi ile ni yetu. Wengine 10 wakasema bongo, hatuwezi fika, tunaonekana kama mapanzi. Angalisho na viongozi wa kiroho. Uwe makini na mtu anayekuongoza kiroho. Amen. Soma Stany.
Yesu akajibu akawaambia, Mathayo 24:4.
Uko wapi?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye,
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye.
kwa sababu wengi watakuja
Wengi watakuja kwa jina langu. Yani wengi watakuja kwa jina la Yesu. Wengi, sio wachache. Wengi. Yesu anasema wengi. Hapana wawili au watatu, wengi.
wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi.
Wakisema mimi ni Kristo. Sikiliza, nao watadanganya wengi. Yaani nataka hiyo maneno muya underline. Wengi watakuja kwa jina la Yesu, eh? Wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Ina maana leo hii tunayoishi mimi na wewe, wengi wamedanganywa. Na wamedanganywa na wanani? Na hao vipofu wa kiroho. Amen. Hao vipofu au viongozi vipofu wa kiroho wamedanganya watu wengi sana, na makanisa mengi wanajaa viongozi ambao hawakutumwa na Mungu, viongozi wa kiroho ambao Mungu hakuwafanya kuwa viongozi. My God, my Lord, my Jesus. Na hii ni tatizo kubwa, sababu wale viongozi wanawafanya kuwa wana wa jehanamu mara mbili kuliko wao. Hiyo ni shida, eh? Hiyo ni shida kubwa sana, shida kubwa sana. Kwa hiyo natoa wito huu, kila mtu awe makini na mtu anayemwongoza kiroho. Amen. Mathayo 24:11. 24:11.
Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Manabii wengi wa uongo watatokea. Manabii wengi wa uongo watatokea na watadanganya wengi. Walisema watadanganya wachache. Kwa hiyo neno limeshasema wengi watadanganywa. Kwa hiyo wale ambao hawatadanganywa watakuwa wachache. Kwa hiyo wengi watadanganywa. Sasa kilichopo leo ni kuwa makini, usiwe katika wale wengi watakaodanganywa.
Sababu wengi wataenda kuzimu kwa kudanganywa na manabii wa uongo. Unajua wako na silaha gani? Miujiza. Anakuja sasa, yeye hakuitwa na Mungu, kwa hiyo hana wito wa Mungu. Anafanya sasa nini? Anatafuta miujiza kupitia njia za giza. Kwa hiyo anakuja na miujiza yake, anakugusa, unaanguka. Anakutolea unabii, unashtuka, unasema wow, huyu ndio Mungu. Unaingia, kumbe umedanganyika. Yohana Mbatizaji ndiye Yesu alisema ya kwamba tangu dunia izaliwe mpaka sasa hajakuweko mtu kama Yohana Mbatizaji. Yohana alifanyaga muujiza wapi? Hakuna. Si Biblia hii. Yohana Mbatizaji alifanya muujiza gani katika maandiko? Je, hakuwa mtumishi wa Mungu? Alikuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo utumishi hauangaliliwi kwenye miujiza, utumishi hauangaliliwi kwenye nini? Miujiza. Shida ya viongozi wa kiroho. Mnasikia vizuri? Ingia katika Luka 21 mstari wake wa 8. Luka 21 mstari wake wa 8. Stani andaa Yohana 10:12. Ya Luka 21:8. Stani wewe andaa Yohana 10:12. Luka 21:8.
Akasema, angalieni, msije mkadanganyika, kwa sababu wengi watakuja kwa jina
Akasema, angalieni msije mkadanganyike, kwa sababu ni gani? Wengi watakuja kwa jina la Yesu wakisema mimi ndiye.
wakisema, ndiye, tena majira yamekaribia, basi msiwafuate hao.
Msiwafuate hao. Yesu ndo anaonya msiwafuate hao. Stani, soma na wewe.
Mtu wa shahara,
Yohana 10:12.
mtu wa mshahara, wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake.
Wala si mchungaji. Kondoo si mali yake, hakuitwa kuchunga kondoo, lakini anajifanya kuwa kondoo. Kwa hiyo anageuka kuwa mtu wa mshahara, anageuza kondoo kama vile kitega uchumi. Na watu utaona mahubiri yao yote inalenga sadaka, sadaka, toa sadaka, toa ubarikiwe, usipotoa huko chini ya laana, sadaka ya kuondoa dhambi, sadaka ya kuondoa mikosi, sadaka ya kukomboa udongo, sadaka da Bwana we, sadaka ya hiki, sadaka ya kile, sadaka zinajaa chungu mzima. Yaani yeye kwake kanisa inageuka kitega uchumi. Yaani kwa nini hivyo? Kwa sababu hakuitwa. So inapa enapel, hana wito wa Mungu. Kwa hiyo hana neno la kuhubiri. So yeye kwake ni business, kwake ni kampuni. Kanisa imegeuka nini? Kampuni. Kwa hiyo ni mtu wa mshahara. Sasa hebu tuende haraka kidogo hapa. Utawatambuaje hao viongozi vipofu, hao viongozi wabaya, viongozi ambao hawana maono? Nilisema mwanzoni, kiongozi kipofu ni yupi hapa? Ni mtu wa kidini, amen, ambaye hana neno la ufunuo. Kiongozi wa kipofu ni mtu wa kidini ambaye hana neno la ufunuo. Kiongozi wa kipofu ni wale ambao anatupilia masahihisho. Kiongozi kipofu ni wale ambao wanafundisha akili zao, wanafundisha maono yao, wanafundisha ndoto zao, wanafundisha mawazo yao kuliko kufundisha nini? Neno la Mungu. Sasa utajuaje kiongozi kipofu? Alama za kiongozi kipofu, ili kwamba na wewe usianguke katika mtego wa kiongozi kipofu. Alama ya kwanza ya kiongozi kipofu, amen, anaangaliliwa kulingana na Mathayo 7:15. Sheri soma hapo. Mathayo 7:15. Stani huyo andaa wa Galatia 1:8. Kwanza anaangaliliwa kwenye matunda yake. Amen. Anaangaliwa kwenye nini? Matunda. Mathayo 7:15.
Ndio tunasoma. Jihadharini na manabii
Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ni mbwa mwitu.
watu wanaowajia wamevaa mavazi, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
Aha, endelea.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua.
Je, watu kwa matunda yao, kwa matunda yao.
Unasikia? Tutawatambua kwa nini? Tutawatambua kwa nini? Kwani mtumishi wa kweli wa Mungu anaonyesha matunda ya Roho. Si mnajua matunda ya Roho? Matunda ya Roho ni pamoja na upendo, ukweli, fidelite, utakatifu, uvumilivu, kulingana na Wagalatia 5:22. Ruka haraka haraka kwenye Wagalatia 5:22. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu wa kweli, kiongozi wa kweli, kwanza anaangaliliwa kwenye matunda. Hapana mchungaji huyo na huyo wanapigana, wanapambana. 5:22 wanapambana. Yes. Eti ni mtumishi wa Mungu wa kweli, hana upendo, hana uvumilivu. Huyo ni kiongozi kipofu, achana naye, atakupeleka kuzimu maradufu.
Atakupeleka kuzimu na kumbe ungeenda mbinguni. Attention na kiongozi kipofu, anaweza kukuingiza katika mambo mabaya ambayo hukutaka hata kuyafanya. Kiongozi kipofu anaweza kufanya uchukie mama yako. Kiongozi kipofu anaweza kufanya uchukie jirani yako, uchukie watoto wako, uchukie mume wako. Kiongozi kipofu anaweza kukufanya uchukie Mungu. Si tulisoma hapa kwamba Mafarisayo ndio walishawishi watu mpaka wachukie Yesu, mpaka wakamsulubisha Yesu, mpaka wakamuua Yesu, mpaka wakasema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Hey! Kwa kushawishiwa tu na wanani? Na viongozi. Mafarisayo, viongozi vipofu.
Lakini tunda la Roho upendo, furaha, amani,
Tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hakuna sheria.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Vala matunda ambayo kiongozi wa kweli tunapaswa kumtazama kwayo. Kama hana hayo matunda, kiongozi kipofu. Amen. Na hakuna watu ambao Yesu alichukia sana kama wa viongozi vipofu, kwa sababu kazi yao ni kupeleka watoto wa Mungu kuzimu. Jambo la pili la wewe kumtambua kiongozi kipofu, anafundisha mambo yaliyo kinyume ya neno. Amen. Wagalatia 1:8. Stany soma sasa. Anafundisha mambo yaliyo kinyume ya neno. Mtu aliye na wito wa kweli wa Mungu anabaki mwaminifu kwenye neno la Mungu. Sababu Mungu akikuita kwanza anakupa neno, anakuonyesha neno, anakufunulia neno. Mungu akikuita lazima utabaki mwaminifu kwa neno. Sababu usipokuwa mwaminifu kwa neno, sasa utafundisha nini? Utawapa watu nini? Wagalatia 1:8.
Lakini ijapokuwa
Ijapokuwa sisi au malaika wengine atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hii ya mitume na manabii, alaaniwe.
au malaika atawahubiri injili yoyote isipokuwa
Kwa hiyo mtu yeyote anayekuja na injili nyingine tofauti na hii ya Paulo, huyo mtu afanye nini? Alaaniwe. Yaani injili inayostahili kuhubiriwa na kila aliyeitwa na Mungu, injili atakayohubiri atahubiri kama Paulo. Kama Paulo alikataza kusuka, na yeye atakataza kusuka. Kama Paulo alikataza mwanamke asiwe mhubiri, na yeye atakataza mwanamke asiwe mhubiri. Kama Paulo alikataza wanawake, amen, wasiwe viongozi wa makanisa, na yeye atakataza wanawake wasiwe viongozi wa makanisa. Yaani Paulo alishasema, et nous on doit suivre qui? Apôtre Paul. Apôtre Paul. Lazima tufuate kile ambacho Paulo alifanya nini? So kila aliyeitwa na Mungu anasimamia kwenye misingi ya neno hilo, kwa sababu sisi tunasimama kwenye misingi ya neno lile lililohubiriwa na mitume na manabii. Je, Paulo aliruhusu mwanamke kuwa mhubiri? Hapana. Paulo alikataa katu katu, simpe mwanamke ruhusa ya kufundisha. Sasa kwa nini leo wanawake wanahubiri? We don't know why. Hatujui imetoka wapi. Amen. Jambo lingine, jambo la tatu, kujua viongozi vipofu wanatafuta utukufu wao wenyewe na kutafuta pesa. Timotheo wa kwanza 6:5. Stany wewe andaa Yohana 10:12, 13. Sheria unasoma Timotheo wa kwanza 6:5. Wanatafuta utukufu wao wenyewe. Yaani hawa wahubiri hawa ambao ni viongozi vipofu ambao hawakuitwa na Mungu, kwa kuwatambua vizuri, unaona mtu anajihubiri yeye asubuhi mpaka magharibi. Yaani anashinda anajiweka yeye ndani ya nafsi za watu. Yaani anajiingiza yeye ili watu wamwamini yeye, wamuone yeye ndo yeye. Vous comprenez un peu ça? Yaani katika style gani? Kwa mfano hivi, nilifika fasi fulani nikahubiri watu watano wakapona. Nikafika fasi fulani nikahubiri watu wakafunguliwa. Nikafika fasi, hasemi Yesu, hasemi Mungu alitenda, hasemi Yesu alitenda, anasema yeye. Ndio sasa nyinyi mnakuwa mnasikiliza, oh, nilifika pale nikaomba, ule fulani akafanya hivi, nilifika pale nikafanya muujiza pale. Hey, yani kuna wengine mpaka anaambia mtu unataka nikusaidie nini? I can help you. Mwingine anasema kwamba nitakufungua, I will deliver you. Yani anajionyesha yeye kuliko kuonyesha Yesu, anajionyesha yeye. Hiyo ni dalili nyingine ya kujua viongozi vipofu. Timotheo wa kwanza 6:5.
Na majadiliano ya watu walioharibika zao,
Majadiliano ya watu walioharibika akili zao,
walioikosa kweli, huku wakidhani ya kuwa utauwa ni njia ya kupata faida.
waliokosa kweli, Aha. Wanatafuta pesa, wanageuza injili kuwa kitega uchumi.
Na hiyo ni shida kubwa, laana. Ukiona kiongozi yote wa kiroho yuko hivyo, kimbia katika kanisa hilo. I don't care who is your pastor. Kama anafanya mambo kama hayo, toka hapo, kimbia, utakufa, utaenda kuzimu. Usikae hapo. Hey. Jambo lingine, hao viongozi vipofu hawaongozi watu kwa Kristo, lakini wanaongoza watu kwao wao wenyewe. Unasikia hiyo nayo eh? Hawaongozi watu kwa nani? Kwa Kristo. Wanaongoza watu waje kwao wao. Yaani wao wanafanya watu wawategemee wao, hawafanyi watu wategemee Kristo. Yaani wanajionyesha wao kama bila wao wale watu hawawezi kupata suluhisho ya matatizo yao. Hawaonyeshi Yesu, wanaonyesha watu kama vile wao ndo wao. Lakini sasa Mungu hakutuita kufanya hivyo. Mungu ametuita tuongoze watu kwa Yesu, na ndio sababu ya huu ujumbe. Amen. Stany soma Yohana 10:12 hadi 13. Ndio nilikwambia.
10.
Ya 10 na Yohana 10:12 hadi 13. Sheru na nda Petro wa pili 2:1 hadi 2.
Mtu wa mshahara.
Umesha pasoma hapo eh? Jambo lingine la tano la kujua hao manabii wa uongo, wanaishi katika dhambi na wanaachilia dhambi katika makanisa yao. Unasikia huko eh? Jambo lingine la kujua hao manabii wa uongo, la kujua hao viongozi vipofu, wanaishi katika dhambi wao wenyewe kwanza, wanaishi katika nini? Na jambo lingine, wanaachilia dhambi katika makanisa yao. Hawaonyi dhambi, hawakemei dhambi. Wao wanajifanya kuwa marafiki wa dhambi. Wana injili moja tu ya mafanikio ya kimwili, wana injili moja tu ambao wanaita injili ya neema, wana injili moja tu ambao wanaita injili ya upendo wa kawaida, lakini hawakemei dhambi. Ndio unaona makanisa yao yanajaa uchafu, ni matapiko mbele za Mungu. Amen. Petro wa pili sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili.
Lakini ondokea manabii
Lakini wa uongo katika wale watu,
katika wale watu, kama vile kwenu itakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, kujiletea uharibifu usiokawia.
walimu wa uongo wakimkana hata Bwana aliyewanunua kwa damu yake. Jambo lingine ambalo ni jambo la sita kwa kujua manabii wa uongo, wanatupilia mbali kila masahihisho. Mtu akiwa nabii wa uongo, akiwa kiongozi kipofu, na akija kusahihishwa kwenye neno la Mungu anakataa, hawezi kubali. Kwa nini? Kwa sababu yeye kwake kanisa ni kitega uchumi. Kwa hiyo huwezi ukamsahihishe yeye akakubali masahihisho yako, ataona tu unamkosea adabu, ataona tu unamtukana. Amen. Na jambo la saba la wewe kujua nabii wa uongo ni kwamba Roho Mtakatifu atakutahadharisha. Roho Mtakatifu, yani kama uko katika kanisa la kiongozi kipofu, uko katika kanisa la kiongozi kipofu, uko katika kanisa la nabii wa uongo, na kama wewe ni mbegu ya Mungu, Roho Mtakatifu atakutahadharisha, atakuonya tu, atakwambia aidha kupitia ndoto, Yohana wa kwanza 2:27, atakwambia aidha kupitia maono, atakwambia aidha kupitia video hii, atakwambia kwa njia moja au nyingine. Mungu ana njia nyingi za kuambia sisi, lakini lazima Roho Mtakatifu atakutahadharisha. Atakwambia toka katika hilo kanisa. Sio kila kanisa mtu anapaswa kukaa. Kuna makanisa mengine toka kabisa, yani don't lose your time, sababu yote unayofanya pale ni sifuri kuongeza sifuri. Just leave it, get away from that church. Amen. Sababu ukiendelea kukaa hapo utaendelea kwenda kuzimu na huko unakaa kanisani, na mwisho wako utajikuta uko wapi? Huko kuzimu. Manabii wa uongo, viongozi vipofu wanawadanganya wengi sana, na hakuna kitu kinauma Bwana wetu katika roho yake kama hicho, kuona watu wake aliowanunua kwa damu yake, watu wake aliowapenda, watu wake ambao aliokubali kufa kwa ajili yao, wanadanganywa na watu, wanapigwa ideolojia katika vichwa vyao, mpaka kanisa za kweli za Mungu leo hazina waumini. Waumini wengi wanajaa katika makanisa ya uongo, ambao hao ni viongozi wabaya, ni viongozi vipofu, ni watu ambao hawakuitwa na Mungu kuongoza, lakini wameinuliwa na nani? Na shetani. Wameinuliwa na nani? Na Ibilisi, na lengo kubwa ni kupotosha watoto wa Mungu. Biblia ikasema watu wangu wanaangamia kwa Kwa kukosa nini? Kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo mon peuple périt par manque de connaissance. Watu wengi wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na wanaangamia. Si Biblia inasema wanaangamia. Sikiliza sasa shurti ili mtu awe kiongozi. Sheria unaweza ukasoma kwanza Yohana wa kwanza 22:27.
Yohana wa kwanza.
Yeah.
Yohana wa kwanza
2:27.
Anasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu,
Inasema nanyi mlioyapata, mafuta mlioyapata kwake yanakaa, yani ndio Roho Mtakatifu.
wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake.
Amen. Amen. Kaeni ndani yake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakuonya ukiwa katika hayo makanisa ya uongo, hayo makanisa ya viongozi ambao wamejifanya, lakini hawakuitwa na Mungu wawe vio, na misheni yao kubwa ni kukusanyia kuzimu nafsi.
Viongozi.
Kazi yao kubwa ni kukusanyia kuzimu nafsi ili wazipeleke kuzimu. Kwa hiyo watu lazima wawe makini na viongozi wa kiroho. Amen.
Amen.
Sikia shurti kulingana na maandiko ili mtu awe kiongozi wa kiroho. Cha kwanza uwe ni wito wako, uwe umeitwa na Mungu kulingana na Waebrania 5:4. Awe ni Mungu alikuita kwanza, sababu usipoitwa na Mungu you can't do anything. Yani Mungu, God must call you kwanza, it has to be your calling. Hivi mnaelewa vizuri? Jambo la pili, uwe na la vie irreprochable, maisha yasiyokuwa ya lawama. Christina, maisha yasiyokuwa na lawama. Timotheo wa kwanza 3:1-5. Jambo la tatu, familia yako wewe kama kiongozi wa kiroho lazima iwe ni mfano wa kuigwa. Hapana watoto wa mchungaji tena ni wezi, watoto wa mchungaji tena wa malaya, watoto wa mchungaji tena wa bandi, watoto wa mchungaji tena majambazi. Watoto wa mchungaji wanapaswa kuwa mfano wa kuigwa, si ni hivyo? Hey, hiyo ni kulingana na Timotheo wa kwanza 3:4-5. Jambo la nne, uwe umejawa na Roho Mtakatifu. Huwezi ukawe kiongozi wa kiroho kama hujajawa na Roho Mtakatifu. Sababu gani? Huwezi pana kitu ambacho huna. Wale wa mitume wa Yesu wakati wanakwenda hekaluni wakakutana na ule kiwete, wakamwambia, akaanza kuwaomba pesa, si hivyo? Pale kwenye mlango mzuri, waliambia ule kiwete ya kwamba hatuna pesa. Hawakukuwa na pesa, hatuna dhahabu, hawakukuwa na dhahabu. Ile wakamwambia tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Wakamwambia kwa jina la Yesu simama wende. Na kipofu akasimama. Ina maana walikuwa na Yesu, ndio maana walipana Yesu. Sasa ukiwa kiongozi ambaye huna Roho Mtakatifu, maana yake una mapepo, na ukiwa na mapepo utapana mapepo. Kwa hiyo shurti ambayo ni namba 4 ili uwe kiongozi kulingana na Matendo ya Mitume 6:3, lazima uwe umejazwa nini? Roho Mtakatifu. Lazima uwe na Roho Mtakatifu kabla ya kuhubiri neno, lazima uwe na Roho. Kabla ya kuwa mchungaji lazima uwe na Roho. Kabla ya kuwa mwinjilisti lazima uwe na Roho. Kabla ya kuwa mtume lazima uwe na Roho. Kabla ya kuwa nabii lazima uwe na Roho. Na kabla ya kuwa mwalimu wa neno lazima uwe na nini? Na kabla ya kuwa Mkristo lazima uwe na nini? Shurti namba 5 ili uwe kiongozi, uwe mtu ambaye unajua neno kulingana na Tito 1:9. Donc quelqu'un qui maîtrise la parole. Hapana mtu ambaye unauliza swali kwenye neno waboso shile, ili inasema wapi? Ili hapana. Amen. Uwe mtu ambaye una maîtrise, unajua neno, una uwezo wa kueleza mambo mbele za watu. Neno la Mungu liko ndani ya roho yako. Amen. Hapana mtoto mchanga aliyeokoka jana. Hapana. Lazima uwe mtu ambaye umekomaa, unajua neno. Amen. Na shurti ya 6 ili kwamba uwe kiongozi wa kiroho, uwe mtu ambaye una tabia ya unyenyekevu na uliye tayari kufanyia wengine kazi, uliye na roho ya kufanyia wengine kazi. Hapana kiongozi wa kiroho ambaye hayuko tayari kusaidia watu. Kifupi, kulingana sheria, soma sasa hapo. Kulingana na Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 21, Biblia inatualika kuchunguza mambo yote. Wathesalonike wa kwanza 5:21. Wathesalonike wa kwanza 5:21. Soma hapo.
Jaribuni mambo yote,
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo njema,
lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna.
jitengeni na ubaya Biblia ubaya katika Ufunuo inasema tokeni kwao enyi watu wangu. Yaani mahali ambapo pana maanguko hupaswi kukaa hapo. Usiseme mimi nitakaa hapa, mimi ndio nitawaokoa. Hapana, kazi ya kuokoa sio yako, ni ya Yesu. Usiseme nitakaa hapa tu nitakuwa kuwa Mkristo hata kama niko hapa. Hapana. Huwezi wewe ukikomata tomate yenye inahoza, ukiweka katikati ya tomate ambazo haziozi, ile tomate yenye inahoza inakuwa inaozesha tomate zenye haziozi. Ushasikia tomate zenye haziozi zinaponya tomate yenye inaoza? Hapana. Tomate yenye inaoza ndio inaozesha tomate zenye haziozi. Kwa hiyo uwezo, ndio maana Biblia inatutenganisha sisi na giza. Kuna urafiki gani kati ya mwaminio na asiyeamini? Kuna urafiki gani kati ya giza na mwanga? Usikae pamoja na wasioamini, jitenge nao, sababu mwisho wake hao watu watakushawishi na utarudi tena ulimwenguni. Amen. Ndio maana Biblia inasema tokeni kwao. Mungu sio kichaa mpaka aseme tokeni kwao, enyi watu wangu, msichangamane na wao, tokeni. Kwa nini Mungu anasema tokeni? Kwa sababu anajua ukikaa pale utajikuta unarudi katika ulimwengu. Unawezaje kukaa kwenye kanisa ambalo mke wa mchungaji anaweka meshi, si njoo nywele bandia? Unawezaje kukaa kwenye kanisa ambalo mke wa mchungaji anavaa mgongo out? Unawezaje kukaa kwenye kanisa ambalo mke wa mchungaji anajaa vipodozi? Mwisho wake na wewe utaanza fanya vile vile vitu. Kwa nini? Kwa sababu ulishawishika kutoka kwa roho ya mke wa mchungaji.
Mke wa kiongozi.
Ndio maana inapaswa kujua nafsi yako ni yako wewe mwenyewe, hauchangie na mke wa mchungaji. Na ukienda kuzimu utaenda wewe mwenyewe. So asikushawishi mtu awaye yote katika dunia hii kufanya jambo lililo mbaya. Kama ni urafiki, kata urafiki naye, mwambie oh my bro, urafiki unaishia hapa. Kwa ninavyokuonaona wewe, tutakuja kuishia hapa baya. Amen. Na kizuri leo ni kwamba kanisa sio tu wale ambao wanyekuwa pale present. Makanisa leo, social media zimetusaidia, teknolojia, kwamba kanisa leo ni zaidi. Leo ukitaka kuleta definition ya kanisa ni zaidi ya wale walio pale. Hata kwenye social media kanisa zipo. Na kuna Wakristo kweli, watu ambao wameokoka kweli, ambao ni Wakristo kweli kweli. Kwa hiyo hili liwe ni tahadhari, hii iwe ni tahadhari, watu wakeshe sana na kuwatazama na kuwachunguza wale wanaojiita viongozi wao wa kiroho. Angalia, tangu uwe na huyo kiongozi anaokuongoza kiroho, umefaidika nini katika ulimwengu wa kiroho? Tabia gani ya kiungu imejijenga ndani yako? Amen. Umepiga hatua gani kiroho? C'est comme ça qu'on pèse les choses. Tangu niwe na huyu baba wa kiroho, tangu niwe na huyu mama wa kiroho, tangu niongozwe kiroho na mchungaji wangu hadi mahali hapa nimefikia, nimepiga hatua fulani, nimeongezeka kitu fulani. Sio tangu uwe na huyo mchungaji uliye naye, chuki inaendelea ndani yako, ugomvi unaendelea ndani yako, matusi yanaendelea ndani yako, maana yake uko mahali pabaya. So lazima utoke hapo. Lazima ufanye nini?
Toke.
Sababu ukiendelea kukaa hapo utaenda kuzimu, na utaenda kuzimu mwenyewe.
Kuzimu.
Yeye labda hataenda na wewe siku moja kuzimu, na utakwenda lia mwenyewe. Viongozi wengi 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 ndio chanzo kikubwa cha kupeleka waumini wengi kuzimu. Wengi wanapelekwa kwa sababu wamepata bahati ya kukaa na viongozi wabaya. Amen. Na viongozi wazuri leo hawapate waumini tena. Viongozi wazuri hawapati waumini. Kwa nini? Kwa sababu wana injili inayokemea dhambi.
Maisha kule.
Kwa nini? Kwa sababu wanaonekana kama vile injili yao inawaingilia watu katika maisha yao prive. Injili yao inaonekana kama vile ni injili ya kale. Injili yao inaonekana kama vile ni injili ya vurugu. Kwa hiyo hawapati tena waumini, hawapati tena watu. Watu wanataka nini siku hizi? Wanataka tu ile injili, utabarikiwa, utaenda mbinguni. Watu hawataki injili ya kuambiliwa tubu dhambi. Watu hawataki injili ya kuambiliwa usipotubu dhambi utakufa. Watu wanataka injili ya kuambiliwa toa $100 utapata $500. Wakati hiyo injili ni injili ya kuwapeleka wapi? Kuzimu.
Kuzimu.
Huo ndio ujumbe mfupi tuliokuwa nao jioni ya leo, Biadu, wa kuambia watu wawe makini sana na wale wanaowaongoza kiroho, wachunguze kila kitu kwenye neno la Mungu na wao wenyewe wajichunguze kama wanaendeleaje hadi sasa. Ndio njia pekee ya kutambua kama unaendelea na mtu mzuri au kama unaendelea na mtu ambaye ni kipofu. Bwana abariki hayo machache kwa jina la Yesu. Amen.